Kwa majina naitwa Alicia Ina Ebongon. Mimi ni mkaaji wa Isiolo. Mambo ya Valentine, mimi Valentine kwa mimi kwanza sitambui mambo ya Valentine.
Kwa majina kamili naitwa Mohamed Guyo, mkazi wa Isiolo hapa Bula. Sisi kama Waislamu tunakubali kwamba hakuna Valentine, lakini juu ni kitu imepitishwa na serikali ambaye tuko na mandugu zetu ambaye si Waislamu, wao tunaunga mkono pia kwa Valentine yao iwe ya kheri na baraka.
Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks.
Huku ulimwengu ukisherehekea siku ya wapendanao yaani Valentine hii leo, wakazi wa kaunti hii hawajaachwa nyuma. Tuliozungumza nao wakiwa na maoni tofauti, wa kwanza akilalamikia hali ngumu ya maisha.
Kwa majina naitwa Alicia Ina Ebongon. Mimi ni mkaaji wa Isiolo. Mambo ya Valentine, mimi Valentine kwa mimi kwanza sitambui mambo ya Valentine kwa sababu sasa ni saa ngapi akili yako itawekwa kwa Valentine kulingana na uchumi vile uko. Ni Valentine utaangalia ama ni mambo ya watoto shule utawaangalia ama ni vile watakula. Hata kitu kama ya Valentine mimi huwezi niingia kwa akili. Huwezi niingia kwa akili kabisa. Kwa sababu hata hiyo nini una struggle kutafuta hata kukula yenyewe ni kustruggle. Ni saa ngapi utakumbuka mambo ya Valentine? Surely. Angalia saa hizi vile niko hapa nimejianika kwa jua. Ninaweza kuwa kama maisha iko mzuri ninaweza kaa kwa hii jua. Sasa akili ninajua mtoto anaweza kugusa school fees. Mtoto anataka pesa ya shule. Mtoto anataka kukula, anataka kukunywa. Ni saa ngapi ya Valentine itaniingia kwa kichwa? Hiyo hata kitu kama Valentine mimi kwangu hata kwa akili huwezi patikana. Hata sijui. So unaona hata vile niko hata sijavaa kama Valentine, hata sijui Valentine ni nini mimi.
Hayo yakijiri, wengine wamechukua fursa hii kuwatakia wawapendao Valentine's Day njema.
Majina ni Mugo Eric, mkaaji wa Isiolo Town. Mwanzo ni kutakia bibi yangu Valentine ambayo iko na mafanikio, kwa sababu kitu moja ndiye ananilisha, ananilea, anachunga watoto wangu na ndiye ananifulia nguo. Lazima nimtakie laheri ya maisha, ile miaka ako naye Mungu aweze kumfanikisha akuwe na miaka zaidi ya hiyo. Ya pili naye ni wanawake wote ambao wako katika nchi yetu ya Kenya, hao wamefanya kazi ngumu sana. Kubeba mimba si mchezo, na yali tumepata haswa katika nchi yetu ya Kenya. Kuna wale wanawake wamepigania haki za Gen Z kuanzia Martha Karua. Martha Karua namtakia Mungu amjalie miaka mingi ya kuweza kuishi duniani. Ingine naye ni jaji mkuu Martha Koome. Huyo mama ameweza kupigania kama jaji mkuu na ni mama, namtakia kila laheri. Lazima sisi kama wanaume tuheshimu wanawake ambao wote wamefanya kazi ya maana, kuanzia bibi yangu akiwa mbele, lazima nimheshimu, alafu wengine wote wanafuata nyuma yake.
Kwa majina naitwa Moses Mugo. Kitu ya kwanza natakia wazazi yangu, haswa mama yangu kunibeba miezi 9,
Hata kwa benki
namtakia Valentine mzuri. Ya pili, Natakia bibi yangu Valentine mzuri kwa kuishi na yeye miaka 12. Ya tatu, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, kupata siku ya leo ya kushukuru familia yangu na hasa sana mama yangu. Mimi nasema nikiwa hapa Isiolo, natakia mama yetu, kiongozi yetu wa Isiolo, gavana tunamtarajia 2027, Valentine mzuri Batu Maduro, kwa ile kazi ameweza kung'ang'ania Isiolo hii. Ni mama tunampenda sana, ametung'ang'ania sana, amepigana na ameng'ang'ana na ardhi yetu ile ilikuwa inaenda. Aendelee na hiyo moyo ya kusimama na vijana wa mama na Gen Z.
Lakini kwa Waislamu siku hii ni haramu kama maalimu anavyoeleza.
Kwa majina kamili naitwa Mohamed Guyo, mkazi wa Isiolo hapa Bula. Sisi kama Waislamu tunakubali kwamba hakuna Valentine, lakini juu ni kitu imepitizwa na serikali ambaye tuko na mandugu zetu ambaye si Waislamu, wao tunaunga mkono pia kwa Valentine yao iwe ya kheri na baraka.
Eliki ameenda wapi ama ameenda huko ametuacha?
Lakini sisi kama Waislamu juu tumekatazwa
Yes, aji
mambo na Valentine, haturuhusiwi kwa dini, lakini kwa wenzetu bado tunaunga mkono wafanye mambo yao, lakini isikuwe mambo mbaya, wafanye kwa njia nzuri, wazingatie mambo ya kidini ambayo waepukane na zinaa, wajiepushe na mihadarati kama kunywa pombe, madawa.
Wakristo hapo.
Mandugu zetu hao wengine wa Kristo wafanye Valentine yao kwa njia nzuri.
Lakini kwa wanabiashara kama Peklet Bakers hii leo ilikuwa ni siku ya kufana kwao, kwani biashara ilinoga.
Tunaitwa Peklet Bakers and Events. We are located in Isiolo. We bake cakes and do events for all occasions. Tuna bake cake amazing and tunafanya events amazing. Leo Valentines yetu, customers wetu wame appreciate sana. Tumeuza maua, tumewauzia keki, tumewauzia gifts. Thank you for coming through for us. We really appreciate. And happy Valentines from Peklet Bakers and Events.